Mimi sina bondia tishio, sio hapa Tanzania tu, hata nje ya Tanzania sijaona tishio. Kwamba kwa Tanzania hapa sijaona tishio, labda ni mistake tu moja mbili tatu ilitokea katika tarehe 28 mwezi wa 8, kwamba ni mistake moja nimeicheza, mdogo wangu ameitumia na nafasi ile kwa kuperform vizuri, lakini kwamba sina bondia yoyote ambaye ninamuogopa, ila ninaye bondia ambaye ninamkubali, kama ukichukulia kama Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ninamkubali na ametoka kwenye mikono yangu, kwa sababu ndio nilimpokea kwenye boxing na yeye amependa mchezo wa ngumi kupitia mimi, na mimi vile vile kwamba kwa sasa hivi alipofikia mimi mwenyewe napenda na mimi niwe kama alipofikia yeye. Kwa hiyo ni bondia ambaye mmoja kwamba namrespect sana, kwamba nipo naye kwa muda mwingi.
Kwa hiyo watu ambacho wafahamu kwamba Dulla Mbabe ndo alimfundisha Mwakinyo.
Sio kama nimemfundisha, yani kumfundisha naye mwalimu wake, ila mimi kwamba nimedili naye, yani kwamba akija hapa tunakaa camp wote, ngumi nacheza hivi nacheza hivi, nafanya hiki nafanya hiki, labda mchezo wa ngumi pita hapa pita pale, pamoja na promoter wake au meneja wake Ali Mwazoa.
Kwa hiyo kuhusu Mwakinyo, we hata ukirudiana naye lini, ukipigana naye sawa.
Nani Hassan Mwakinyo? Siwezi kupigana naye kwa sababu kwamba kuna mambo matatu. Kwanza cha kwanza mshikaji wangu sana.
Unasemaje?
Ni mshikaji wangu sana Hassan Mwakinyo.
Kwa huwezi kupigana naye kwa sababu ni mshikaji wako.
Sitoweza kupigana naye kwa sababu ni mshikaji wangu. Cha pili tunacheza kilo tofauti. Yeye anacheza kilo 66, mimi nacheza kilo 79. Kwamba ni pambano ambalo alipo, yani kwamba watu wasiliwaze, kwa sababu kwanza yani kwamba yeye akipoteza mimi naumia. Yaani ninalia kabisa. Na yeye na mimi nikipoteza yeye anaumia hadi analia kabisa. Kwa hiyo ni washikaji kama Doto na Kulwa.
Sasa hebu nataka kufahamu kitu kimoja. Ulicheza na nani? Unasema ni mdogo wako, Twaha. Umeona bwana? Unahitaji muda gani ili kurudiana naye?
Yaani hata kesho. Yaani sio kwamba kuhitaji muda sasa hivi.
Hebu ambie vizuri wa Tanzania. Wewe kuhusu wewe na Twaha Kiduku.
Yaani hata kesho, yani kwamba unajua sasa hivi ndo kumekucha. Unajua nilikuwa nimelala baada ya kuwapiga Watanzania wengi zaidi ya 26. Kwa hiyo nikaa nimelala nikajiona mimi Tanzania kwamba nishamaliza.
Umwapiga wa Tanzania?
26 ikiwepo na Francis Cheka. Nadhani kama unakumbuka pale uwanja wa PTA pale. Lakini kwamba nikawa nimelala, kwa hiyo akili yangu ikaisha, nikisema hapa Tanzania kumbe vijana bado wakawa wapo. Kwa hiyo sasa hivi nataka ile pambano la Twaha Kiduku ni lazima lirudiwe tu. Yaani bado ana kideni langu, ana kipolo changu. Yeye mwenyewe anakuambiaga, oh, shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Kwa sisi Wazaramo tunasema afile munu yasigale munu.
Maana yake nini?
Alokufa mtu atakayebaki mtu, ama zake ama zangu, goma lazima lirudiwe.
Naye anasema show show vile vile.
Basi tutakutana. Yaani lazima tutakutana na natoa mawili. Nampa nafasi atafute promoter. Waandae game, lazima niende nikamfuate, iwe Morogoro hata chumbani kwa mkwewe, kokote. Yaani hivi ni vita. Aidha akinipa mimi ramani ya kumtafuta mimi promoter ndo vizuri zaidi, kwa sababu mimi nina matajiri wengi bana. Hata hapa nikija Wasafi hapa nadhani watadhamini tu pambano.
Kwa unataka ngoma ipigwe wapi? Wewe unavyoona.
Yaani kokote, yaani kwa mimi hapa sasa hivi. Kwa sababu hii, yaani kwa mimi sasa hivi.
Ambapo yani sehemu ambapo hiyo ngoma ikipigwa.
Yaani kokote napenda iwe Morogoro.
Kwa nini Morogoro?
Jamhuri. Yaani pale pale kwao. Yaani nataka iwe pale pale kwao Morogoro.
Dula utatoka?
Yaani ngombe kitu kwamba nafasi niliyoipo, njia ambapo alipotupitia yeye, yani kwamba ni kishu kidogo tu sana amefanikiwa kuperform vizuri. Lakini sisemi sana, nachotaka mimi promoter atajitokeza, afu nitaonyesha Watanzania kwamba Dulla Mbabe ni nani.
Show show.
Haina shosho, afile munu, asigale munu, haina shosho, shosho nini? Shosho haipo, shosho hapa hapa, afile munu, asigale munu. Aliyekufa mtu, atakayebaki mtu.
Bana, mbele na mpambano gani? Siku za hivi karibuni.
Nani mimi? Mimi tarehe 26 mwezi wa 12 nitapanda ulingoni pale Next Door Masaki dhidi ya bondia kutoka Zimbabwe.
Huyo bondia ni wa uzito sawa.
Kilogramu 76. Yes.
Na watu ambao wafahamu labda una mikanda mingapi nini vitu kama hivyo kwenye issue zima za mataji yale mazawadi matuzo.
Mataji ninayokuwa nayo kwanza na ubingwa wa Tanzania, na ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, na ubingwa wa dunia wa mabara, na ubingwa wa dunia niliochukua China. Kwa hiyo nina mataji zaidi ya 4 ndani.
Hauna pambano tena la nje ya Tanzania?
Nilirudi juzi hapa nadhani kama wiki mbili tatu zile nilikuwa Kazakhstan huko. Kwa hiyo nimerudi hapa Tanzania kwa ajili ya kujiandaa tena na mechi ya tarehe 26 mwezi wa
Alafu ilikuwaje ile pambano la juzi watu wanasema Dula Dula Dula, jamaa wewe uliamkaje mwana siku ile?
10. Jamaa ameperform vizuri.
Yaani kwamba sio kiunafiki labda kusema kwa sababu labda nini na nini, hamna.
Kwa sababu ulitembezewa kweli mzee wangu.
Hakuna kutembezewa. Unaona tulitembezewa, sasa ningetembezewa walopigwa kwa sababu tuliona mabondia ngapi? Tulikuwa na mabondia 8. Wote wamepigwa knockout, peke yangu ndo nimemalizana nao jamaa. Mabondia 8 ujue. Wote wamepigwa knockout raundi ya 3 ya pili.
Kwa ulijitahidi.
So nimejitahidi, yani mimi nimepambana, yeye kadondoka mara mbili, mimi nimedondoka mara mbili. Kwa hiyo lakini kwa sababu yeye home ni home, haina shida.
Basi hebu toa neno sasa kwa mashabiki wako, kwa wapenzi wanaokufuatilia, watarajie kitu gani?
Bwana, kwanza washabiki wangu nachowaambia kitu kimoja kwanza, kwamba tarehe 26 mwezi wa 12 siku ya Boxing Day nacheza pambano na jamaa kutoka Zimbabwe. Nikitoka na hapo break yangu ya kwanza, Twaha Kiduku atafute promoter yeye au natafuta promoter mimi, mzigo lazima urudiwe. Yaani issue ndio imeishia hapo. Ya file muno asigale muno.
Emrudie.
Ya file muno asigale muno. Yaani hapo hapo tutabaki hapo. Akufa mtu atabaki mtu. Yaani afe nife mimi.
Shosho.
Haina shosho hiyo. Hapa haina shosho. Hapa haina shosho.
Bwana, shukrani.
Baridi pamoja.